BIN K TV.
Esenganangana bato bamoyakana, esenganangana nalelalela e. Esenganangana bato bamoyakana, esenganangana nalelalela e.
Wapata wilela obe. Obochibombela obochibombela obe. Wapata wilela obe. Obochibombela obochi.
Safi blaza.
Kwema.
Kwema blaza.
Ndio, mimi majina naitwa Darasa CMG, sijui naitwa nani.
Mimi naitwa Wakati aise.
Wakati. Wakati mgumu, wakati mzuri.
Wakati mzuri.
Kweli eh? Kijana kweli mimi nimefurahi kukuona kabisa na nimefurahi sana kuja kushirikiana na mimi kwenye kipindi hichi hapa cha nani. Vipi, wewe ni shabiki mkubwa kabisa True Music?
Yaani damu damu aise.
Dam dam kabisa, piga ua. Kweli yani.
Yeah.
Vipi unaweza kuniambia nini maana ya True Music?
Ah, True Music blaza maana yake. Sorry bro.
Mistake. Kweli yani. Vipi unaweza kuniambia nini kilichokusababisha wewe kikakushawishi kabisa kuja kuipenda True Music?
Ah, kifupi tu anajua kuimba mziki bro.
Unajua kuimba. Kweli. Ni anaweza kalinganishwa na Mondi hivi, WCB eti.
Yaani nakwambia huyu huyu mwenyewe aise. Yeah.
Na ni msanii gani pale kwenye True Music aliyekuvutia kabisa hadi kuja kuipenda True Music?
Yeah, mwenyewe ni follow kapulu matete aise.
Follow. Kweli yani. Kwa Follow ndo CEO au Follow
Follow mwenyewe si kama CO yani kifupi.
ndo Matete mwenyewe?
Ndo huyo huyo.
Na ni ngoma gani iliyokuvutia kabisa wewe kutokea kuipenda?
Ngoma yenyewe inaitwa Tenja.
Tenja. Tenja na muda gani sasa hivi?
Sasa hivi imeshakuwa kama na wiki.
Na wiki. Kwa hiyo una muda gani tokea uipende True Music?
True Music ni miezi kama miwili. Yeah.
Kwa hiyo katika ngoma zote zote zilizotoka ila Etenja ndio ilikuvutia zaidi.
Ndo hivyo bro.
Kweli yani. Kwa hivyo Etenja na views kama watazamaji wangapi?
Yaani sasa hivi sijui kama ishakuwa na watu kama 2000 na vitu hivi kama sijakosea.
Inakimbiza.
Yeah, inakimbiza sana hizo.
Na kuna skendo ambazo nimezisikia mtaani zimetrendi sana kwamba True Music imeenda Kigoma mjini kushuti video yao, sijui ni kweli.
Hiyo ni kweli bro.
Kweli eh? Na nikasikia taarifa kwamba sijui walivyoenda njiani walikamatwa na wahamiaji yani.
Kula wameshikwa ya ila hawajafanya hata dakika 5 hawajatoka pale ambapo walipo.
Kweli. Yaani walikuwa kama wanazuiliwa hivi.
Kwanza walivyowaona tu wenyewe wameshika, lakini management iko fit na iamini sana bro.
Ni kama wabunge hivi.
Yeah, kama wabunga ise.
Management ipo vizuri eh?
Iko vizuri sana.
Aisee, poa kabisa yani. Vipi na kuna skendo nyingine nimesikia hapa kwa mbalimbali ila sina uhakika, maana kwa wewe ni shabiki mkubwa wa True Music. Unaweza kunifafanulia hapo. Nasikia kuna binti pale anaitwa sijui Lebo. Lebo Queen Lebo. Nasikia sijui ana ujauzito hivi.
Sasa tuseme kifupi ni siri ya family.
Siri ya familia.
Yeah.
Ila ni kweli kwa kuwa skendo nishazisikia sana mtaani. Kwa hiyo sijui unaweza kuambiaje watazamaji hapa ili wapate kuelewa.
Ambacho mimi nitawaambia kwamba tu wasubiri, haiendi nyuma, inaenda mbele aise.
Kweli.
Yeah.
Kwa siku hazigandi.
Kazi gani?
Mwisho wa siku itatoboka tu pap.
Lazima.
Kweli, ila ni kweli.
Brother, unajua kitu naweza kaongea lakini sema tu ya, kifupi tu wachukulie vivyo ambavyo nimewaambia kukutana na haiendi nyuma, linaenda mbele.
Ila True Music kunielewa kweli yani.
Nielewa sana.
Kweli eh. Kwa hivi ni kundi ya ngapi hapa na ni kambini ya Nyarugusu?
Ah, mimi naweza kusema ni kundi ya kwanza kwa sababu ndio imetrend sana kambini.
Kweli yani. Unaweza kunitajia baadhi ya ngoma hata tano hivi za True Music?
Ya ngoma ya kwanza niyo Tenja ambayo nilikuambia, ya pili inaitwa Eborekwa, ya tatu inaitwa sijui sema tu simu ndio ilikuwa inanisumbua YouTube kwa kucheki ngoma zao, ndio labda nilikuwa na azimazima simu, lakini management iko fiti siku hizi mbili hapa ndo mchina wenyewe ambaye amini.
Oh, management imekuzawadia simu.
Ya sasa sijui kama ingilikuwa eti sema tu mziki nimechukua jana, ingilikuwa jana nimeingia na nikacheki hizo ngoma zote ningeshika kichwani.
Kweli yani. Ila naamini kwamba wewe ni shabiki kweli na shabiki kweli huwa hajalishi kuwa na simu au kuwa na nini. Inaonekana hata nyumbani una
Ya ipo baraza.
kwa ulivyokuwa una simu ulikuwa unasikiaje muziki? Ulikuwa unasikia kupitia nani, radio gani au simu gani?
Ya miziki yenyewe nilikuwa nisikiliza, nachukua memory card yangu kwa sababu nilikuwa na bidii sana yani. Nachukua memory card yangu naenda kwenye computer ananiingizia ndo nasikia hizo ngoma.
Kweli yani. Nikiamini kwamba hivi ngoma ya True Music, si ndio, ina uwezo wa kusikika nje ya kambi hivi
Uwezo upo.
kweli?
Yeah bro.
Kama Kigoma mjini hivi wanaipiga kwenye maklabu Kweli?
Yaani kama kawaida. Ya brother.
Mbona kuna mtu niliwahi kuwasiliana naye Dar es Salaam akaniambia kwamba hiyo ngoma haijawahi kusikika popote pale tofauti na hapa hapa tu kambini.
Hamna bro. Ngoma hamna bro.
Kambini kwenyewe kwa kubahatisha.
Ngoma kabisa. Hata ukienda Nyarugusu kijijini utaisikia ngoma hizo.
Kweli? Kuna skendo nyingine nimesikia hapa juzi kati kwamba True Music ina mpango wa kumsaini msanii mwingine.
Ah, huo skendo, hiyo skendo ipo, lakini sema tu kuna matatizo fulani imetokea siku hizi mbili tatu hapa ndo tunaandaa, lakini kiisha tu mpango tuko nao bro.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Na nilivyosikia hizo skendo za mimba, sijui Queen Rebo kapewa ujauzito na Folo Matete. Nikasikia kwamba sijui Folo Matete anataka kuondoka pale True Music, sijui management imemkataa hivi, inataka kumtema. Ni kweli?
Ha bro, habari za watu tu bro.
Skendo za magazeti.
Yeah bro.
Ila unajua habari wewe inakuja hivyo hivyo, mwisho wa siku inakuja kuwa kweli. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki kwa True Music, na imani unaielewa hiyo issue.
Ah bro, mimi siwezi kaongea sana tu kwa sababu unajua mdomo wa mtu ndo sumu la mtu. Yeah, yeah.
Kweli yani.
Na yeah, na pale tu sema tu mashabiki, ukiona mtu ambaye anaongea hivyo, huyo ni mtu ambaye anamchukia bro.
Inatema. Kweli yani.
Yeah.
Na huko Kigoma walipo wamepanga au kuna nyumba yao kabisa ipo kule rasmi?
Kigoma kwenyewe nyumba ambao kwanza walifanya kutoka humo kwenda kule, lazima tulifanya kwanza mawasiliano na blaza fulani hivi. So huyo ni blaza yangu. Yeah, blaza yangu tulifanya nao mawasiliano, akasema kwamba atawatafutia nyumba. Sasa inabidi yani kusema kwa siku moja wanalipa 100,000. Yeah.
Kwa siku 100,000.
Yeah, siwezi kaficha kabisa.
Kweli yani. VVIP hiyo.
Yani sijui sasa. Wadogo yani wanavimba kweli.
I say naamini kwamba True Music kwa kesho au kesho kutwa itakuja kwa kama WCB uongo.
Yani hiyo ni sema ni kweli. Yani kweli kifupi.
Alafu nasikia kuna skendo kwamba Folo wana mpango wa kupiga collab na Jose Chameleone wa Uganda. Ni kweli?
Blaza, mpango upo, wanafuatiliwa. Sema tu ambapo nilikwambia matatizo fulani tu imetokea, ndio maana tunatulia kwanza kidogo, lakini mpango upo.
Kweli. Na skendo nyingine nilisikia hapa, maana skendo nyingi sana mtaani. Na kwa kiukweli ulivyosema True Music ni kundi kubwa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Inasikika popote pale, ngoma zao zinapigwa huko, sijui Tenja, sijui nini Bolekwa. Na nikasikia kwamba kwa kuwa lebo kuna skendo kwamba eti kapewa ujauzito na Folo, imesadikika kwamba familia yake imekasirika na kile kitu, anataka kumtoa kwenye music abaki nyumbani, kama ni kuendelea na shule endelee na shule. Sijui hizo skendo ushazipata hivi?
Hizo skendo sema tu ni habari za watu bro. Ya ni siri yangu mimi mwenyewe. Ya na ni siri ya kundi ya True Music. So hicho rebo kutoka kwenye True Music. No bro. Hawezi katoka bro.
BIN K TV.